Mnyama Simba leo anaunguruma hapo ndani. Siku ya kilele ndio siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 9. Niko na mrembo wangu hapa, muonekano wake tu kweli amepania siku yenyewe. Wanasema unaweza ukapania yenyewe ikaenda kukukwaa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo yanakwenda?
Yes, yanakwenda.
Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Neema.
Neema. Toka wapi hiyo?
Natoka Kigamboni hapo darajani, yani bridge.
Bwana, mtoko wako nimeuelewa kuanzia juu mpaka chini, yani umepiga mixer fulani hivi black, white and na nyekundu juu.
Yes, ndo warembo wa Simba ndo inavyotakiwa tuvae kwa sababu sisi ni warembo, najua Simba hatujawahi kufeli, tuko vizuri of course. Huwezi kukuta mrembo wa Simba kavaa tu ovyo, hapana. Sababu nguo zenyewe zinajieleza, t-shirt inajieleza, iko vizuri, ni jezi kali. So mtu yoyote akivaa lazima apendeze.
Yes.
Kama kuna mrembo yote wa Yanga pia anaweza kashiriki kuvaa.
Kwa hiyo unatuambia kwamba Simba ndio ina warembo wengi kuliko Yanga.
Of course yes, mimi tunaona angalia watoto walivyopendeza, watoto wazuri wamependeza.
Yes.
Tumependeza of course, hakuna kujieleza sana.
Hakuna kujieleza. Bwana, tuambie muonekano wako huu leo, tukianza na hicho kinyago, kwamba inaashiria kwamba mnyama Simba anakwenda kufanya makubwa zaidi.
Huyu ndo mnyama yani. Yani ukisikia mnyama ndo mimi sasa. Yaani mimi huu ndo unyama wenyewe. Ukisikia unyama ni mwingi ndo huu sasa. Yaani mtu sitaki anitambue sana, lakini atanitambua wapi? Uwanjani pale ndani. Ya tukifika pale ndo tunajulikana sana tukiwa tupo pale ndani. Kwa hiyo kwa sasa kwa nje hata hawezi kunitambua, lakini nikifika ndani ndo atanielewa kazi itakayofanyika huko ya.
Ukifika ndani unakwenda kukichafua. Unatamani leo utambulisho wa nani wewe ndio unakwenda ukukoshe zaidi utakapomuona uwanjani live?
Mimi utambulisho wa watu wote kwa sababu nawapenda, alafu nawakubali wote, wachezaji wangu wote wakitambulishwa mimi nafurahi sana, alafu wote ni wa nguvu kwangu.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kapoa, mimi wote wa moto.
Hebu tuambie umepiga shilingi ngapi hapa kwanza? Full.
Hapa wewe mwenyewe tunaelewa mtaani mtaani hapa bei rahisi tu.
Jezi ya kwanza imepigwa ngapi? Hii maana jezi inauzwa gari.
Hii 60,000 tu.
60,000.
60,000 nimenunua ya. Sketi hapa 20,000 tu. Sio mambo makubwa sana, mambo ya kawaida eh.
20,000, skini yako chini.
Unajua, askini hapa 18,000 tu, unajua.
Kiatu chini.
Kiatu hapo 35 tu. Kariakoo pale hakuna uongo.
Unatembea na 150,000 hapa.
Of course, of course. Hapo bado pochi, bado nywele hujasema, so utafanya watu waogope, watu wataogopa.
Nywele hapo shilingi ngapi? Watu watakimbia.
Achana naye. Watu watakimbia.
Kinyago chako shilingi ngapi?
Usiwatishe. Hiki kinyago hiki bwana, hiki ni 30,000 tu.
Umekinunua wapi hiki?
Ya, nimekinunua.
Maana adimu hivi.
Yaani nikisema nilichokinunua ndo hapo tutawakimbiza watu. Lakini wakitaka hivyo wanifuate mimi, vinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo wanifuate.
Ndio.
Yeah.
Bwana, mchezaji gani anakukosha toka Simba ilivyokuwa imeanza kutambulisha kikosi chake ukasema huyu kweli tumevuta mali?
Ya huyo nani hao wapya? Wote.
Wote.
Yaani hakuna moja, kama nilivyokuambia ni wote.
Diluc.
Wote ni wa moto.
Akina Maema.
Sasa hapa sasa nataka nije niangalie sasa kazi itakayofanyika, sababu akiwa anaonekana Simba sawa sawa. Lakini sasa sijajua utendaji wao wa kazi, lakini mimi naamini kwa sababu nimefuatilia sana mambo yao, naona wako vizuri sana. So nasubiri sasa nije nione utendaji wao wa kazi ndani kwanza.
Wanasema
Sitaki unafiki, sitaki umbea, nasubiri kazi ya uwanjani. Na ndio maana yes, nimeona kwenye nani, nimefuatilia kwenye mitandao, nimeona nani kwenye picha pale, nimeona ni watu sana wale, watu wa nguvu, wanatisha ukiwaangalia.
umeangalia highlights, unataka uwanjani.
Je, kazi uwanjani imo?
Imo.
Nataka niende nikajionee sasa.
Sije kaa yale yaliyopita.
Haiwezi kuwezekana. Yaliyopita si ndwele tugange ajaye. Achana nayo.
Wana Simba mna imani na kikosi chini ya Fadlu Davids.
Tuna imani vibaya mno, usiseme hivyo, tuna imani vibaya mno, 100%. Tutakuonyesha mwaka huu.
Bwana, kila la heri. Hongera sana.
Asante sana. Karibu sana wewe.
Asante sana.
Asante.